Hapa nataka niseme kwamba tunapokwenda na hili wazo la festival, kuna haja ya kuwatizama vyema wachezaji wanawake na hasa wachezaji wa mpira wa miguu. Tukiwaleta leo hapa tuseme hebu jipangeni. Kwa wale ambao vifua viko flat, mnaweza mkadhani ni wanaume, si wanawake. Na mkitizama nyuso zao mnaweza mkajiuliza, kwa sababu ili muoe mnataka mwanamke anayekuvutia, si ndio? Mwanamke ambaye ana qualities unazozitaka, si ndio? Wale watoto wetu zile qualities zimeondoka. Ukiwatizama zimeondoka. Na kwa maana hiyo wanatufurahisha leo kama taifa wanavyoleta makombe nchini. Lakini ukiangalia maisha yao kwa muda mrefu, miguu itakapochoka kucheza, watakapokuwa hawana afya za kucheza, waangalieni watakuwa na maisha gani. Tunajisifu leo hapa wameleta makombe 4. Tujiulize sisi kama nchi tumewapa nini? Tunawaandalia nini? Huko mbele wana nini? Na tukitilia maanani kwamba hawa maisha ya ndoa kwao, najua kuna wengine wameolewa mle ndani, wameolewa na wanamichezo wenzao, wameolewa na nani, lakini wengi na wao hawana ndoa mle ndani. Na kwa walivyo maisha ya ndoa kwa wao, wengi wao ni ndoto. Kwa sababu hata mmoja wenu hapo amchukua mpeleke nyumbani, jamani huyu ndio mchumba wangu, mama atawatizama hivi mwanamke mwanamume mwenzi huyu. Kwa hiyo tuangalieni maisha yao ya mbele. Tunapotunisha mfuko wa michezo ni pamoja na hilo, na kuangalia maisha ya mbele ya wachezaji wetu. Kwa hiyo sisemei haya kwa wanawake peke yao na kwa wanaume, lakini kwa wanawake imezidi zaidi, kwa sababu mzigo wa maisha mbele utawategemea. Mwanamume hata acheze miaka mingapi, akimaliza kucheza kama ana nguvu, kama alijiwekea akiba atakwenda vizuri. Kama hakujiwekea akiba, alicheza yakaishia hapo, yatatokea yale tunayaona kwenye ma TV sasa hivi. Kila siku wanahojiwa, maisha magumu, ana kansa haiwezi, ana miguu imevimba hawezi. Mfuko wa michezo uangalie hayo pia. Hatma ya wanamichezo tunawajengaje? Kuna timu yetu ilishinda sijui robo fainali, sijui nusu fainali, tukawamwagia viwanja, ingawa hatujui watavijengaje, lakini angalau mtu ana kiwanja, anajua mwisho ni kichanga changa, hapa nitapata kibanda. Lakini wanawake hatukuwatizama, pamoja na makombe 4 yaliyoletwa hapa nchini. Na nalisema hili leo mara ya 3 nadhani au ya 4. Sisemi kwa kutetea wanawake, nasema kwa kutetea haki. Wameleta sifa nchini, tuangalie wanavyokwenda. Lakini
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.